QuickRocka leo alitoa nafasi ya kuulizwa maswali kwenye peji yake ya Instagram. Of course ni utaratibu ambao unafahamika sana kwa mastaa, na hata wewe mwenyewe kama unatumia akaunti ya Instagram basi una uwezo huo wa kutoa fursa kwa watu ambao wanakufollow, wa kuuliza maswali, upige nao story na vitu kama hivyo. So alitoa nafasi hiyo leo kwa mashabiki zake na wakawa wanamuuliza maswali mengi sana. Unatakiwa kufahamu kwamba QuickRocka ni miongoni mwa watu ambao walitajwa kuwahi kutoka kimapenzi na KAJALA. Zilikuwepo hizo tetesi, ingawa wao wenyewe hawajawahi kuzionyesha katika ukubwa huo, kufanya kama ni official wapo kwenye mahusiano na nini, lakini tayari kuna hizo tetesi kwamba KAJALA alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na QuickRocka. So kuna shabiki huyu amekuja kumuuliza tu QuickRocka kwamba unaionaje couple ya Konde Boy na KAJALA. Nadhani amemuuliza hivi akifahamu kwamba QuickRocka inavyosemekana ni ex wa KAJALA. So wewe kama ex una mtazamo gani? Unazungumziaje hii couple? Unamzungumziaje ex wako ambaye tayari amesha move na kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine? QuickRocka amejibu, anasema ipo lit sana, da KAJALA tule mchele. Ipo lit maana yake kwamba iko fresh, iko poa, iko safi. So anamwambia kwamba KAJALA wale mchele. Kula mchele maana yake nini? Ndoa itokee hapo, watu wapige mpunga, mwisho wa siku maisha yaendelee. Na ndo kile kile ambacho HARMONIZE amekisema. KAJALA pia jana akakazia kuhusiana na haya masuala ya wao kuweza kuoana. Kwa hiyo QuickRocka inaonekana kama ni kweli alishawahi kuwa na mahusiano na KAJALA, hana kinyongo, sasa hivi anamuita KAJALA dada na hamind kusema eti akasirike kwa kuwa KAJALA ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ukumbuke QuickRocka alikuwa na rasta, so pengine ana zile itikadi, na jamani mtu fulani poa sana. Ndio maana unaona hata hajamind na hii issue wala nini, au sio?
Ya, kama unavyosema, wengi wanasema ni kulikuwa na tetesi kati ya QuickRocka na KAJALA kuwa na mahusiano zamani, ilizungumzwa, lakini hakuna ambaye pengine alikuwa na uhakika au kama alikuwa anajua ni kweli ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki pengine wanaamini kwamba kulikuwa na mahusiano kati ya KAJALA na QuickRocka, ndio maana wameuliza hilo swali kuona mtazamo wa utakuwaje mtazamo wake yeye akiulizwa kuhusu kapo ya HARMONIZE na KAJALA. Kiukweli, kwa kawaida hata kama alikuwa na mahusiano zamani, sasa hivi tena hayapo, kila mtu ana maisha yake. KAJALA yuko na maisha yake, QuickRocka pia yuko na maisha yake. Kwa hiyo hawezi labda kuonyesha chuki au azungumze vibaya. Unajua lazima ataongea kuitakia heri kapo hii ya HARMONIZE na KAJALA. Ndio maana pia hata alivyoulizwa amekuwa mwepesi kuwaombea na kumwambia KAJALA kwamba nini pilau liliwe, akitaka harusi pengine ifanyike, watu wapige mchele. Lakini pia hata kama ukiangalia wote hawa ni sasa hivi Rocka ni msanii anaigiza, lakini pia KAJALA pia tunaelewa yupo kwenye sanaa ya uigizaji. Wote ni Bongo Movie, japokuwa pia QuickRocka anafanya muziki, lakini kwenye sanaa ya uigizaji wote wapo. Lazima atamwombea heri, atamwombea neema kwenye mahusiano kati ya HARMONIZE na KAJALA. Kwa hiyo mimi sijashangaa jibu ambalo pengine amejibu QuickRocka baada ya kuulizwa na shabiki kuhusu kapo ya HARMONIZE na KAJALA. Yeah.
So it's all love to QuickRocka, naye inaonekana hana noma, na maybe wakija kweli kufanikisha swala lao la kufunga ndoa, QuickRocka ni miongoni mwa watu ambao wataalikwa na atakuwa proud kuishuhudia ama kuisherehekea ndoa ya KAJALA ambaye anasemekana kuwa ni ex wake, au sio? Anyway, subscribe kwa mastori kibao na habari nyingine mpya kila wakati.